Umeonaje mchezo wa leo kwa Young Africans kutinga hatua ya nusu finali?
Mimi nimefurahi sababu waliotinga nusu fainali ni Yanga Afrika, timu ya Tanzania. Although mimi nimecheza Simba na kufundisha Simba, lakini kwa matokeo yaliyotokea, furaha kwa wananchi wote, mimi nikiwepo mmoja wapo. Nchi yetu tumepata timu ambayo imeingia nusu fainali katika mashindano makubwa. Mimi nasema nawapongeza Yanga na nawaombea Mwenyezi Mungu waendelee kufanya vizuri. Timu yetu Simba imecheza vizuri sana juzi, lakini bahati mbaya hatukuweza kufuzu, lakini kwa sababu Simba ni muumini wa kufanya vizuri katika mashindano haya, basi niamini tu kwamba tutajipanga vizuri, mwakani tutafanya vizuri. Tuwape baraka wenzetu waendelee kufanya vizuri na ikiwezekana waweze kuwa mabingwa.
Wanakwenda kukutana na timu ya South Africa Marumo Gallants katika hatua ya nusu finali, timu ambayo imemtoa Pyramids, mpinzani wa Yanga ambaye amekuwa akifungwa mara nyingi na Pyramids.
Hiyo sio tatizo, sio kwamba yule kwa sababu kamfunga Pyramids basi Yanga anaweza akafungwa. Ile timu kwanza mimi sioni kwamba ina uzito mkubwa kuliko Yanga. Yanga wakijipanga vizuri mechi ya nyumbani, wakipata ushindi wa goli kama 3, wakienda kule kwao, wakiweza kwenda kupambana kupata pacha, hata wakifungwa goli 1 watakuwa wamepita na hatimaye Yanga kutinga fainali. Hilo linawezekana, mradi wajitambue tu kwamba nini, wako wapi, wametoka wapi, wako wapi na wanaenda wapi. Wakijipanga vizuri, mimi nina uhakika Yanga watacheza fainali.
Lakini kwa kikosi hiki ambacho umekiona siku ya leo coach, unadhani wana uwezo wa kutinga hadi hatua ya finali?
Si ndio hao waliofika katikati ya nusu fainali? Sasa nani tena? Kwani kuna usajili mpya utafanyika? Ukifanyika watafanya, wataleta wachezaji wazuri, wafanye vizuri. Lakini mimi naamini wachezaji waliokuwepo katika safari yao walioanzia watamaliza vizuri, haina shaka.